Yes, mambo vipi mwanamichezo? Tukio la kupigana kwa wachezaji wa KMC, golikipa na mshambuliaji wake kwenye mchezo wa Young Africa dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa Jamhuri Morogoro CCM na Young Africa wakashinda kwa magoli 3-0. Tukio hilo halikupewa adhabu yoyote kwa wachezaji hao, kwa maana refari wakati hakutoa adhabu yoyote ya kadi nyekundu au kadi ya njano kwa hao wachezaji kwa sababu yeye hakuwaona. Lakini pia baada ya kamati kukaa haikutoa adhabu yoyote zaidi ya kuonya KMC kuchelewa kwenye presi dhidi ya mchezo huo. JEMEDARI anasema kamati ya uendeshaji wa ligi inatia aibu na ifumuliwe. Sijui kwa akili ya kawaida wajumbe wa kamati ya uendeshaji wa ligi kuu walikuwa wanafikiria nini, lakini video hii iko wazi clear kwamba wachezaji wa KMC wamepigana kiwanjani. Golikipa alishamsukumiza mwenzie na aliyesukumizwa akarusha ngumi kwa waziwazi kwa wenzie. Mtu mpuuzi na mjinga atasema ngumi haikumpata golikipa, lakini mweledi atasema dhamira ya Mao ilikuwa wazi kwamba ni kupiga ngumi ambayo imekoswa baada ya Vincent Andrew kuwahi kumsukuma ndio ikamkosa mlengwa. Sijui kwa nini wajumbe hawakuchagua upande wa watu weledi wakachagua huo mwingine. Kamati na mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania LTD FIFA referee Mwalimu Omari Abdulkarim Msomali aliyefika kwa umahiri wa sheria 17 wakati wake, nadhani umri umemwacha na ameanza kusahau kwamba wachezaji hawahukumiwa kwa dhamira zote zao viwanjani. Sijui kwa akili ya kawaida wajumbe wa kamati ya uendeshaji wa ligi kuu walikuwa wanafikiria nini, lakini video iko wazi na clear kwamba wachezaji wa KMC wamepigana kiwanjani. Golikipa alimsukumiza mwenzie na aliyesukumizwa akarusha ngumi kwa waziwazi kwa wenzie. Mtu mpuuzi na mjinga atasema ngumi haikumpata golikipa, lakini mweledi atasema dhamira ya Mao ilikuwa wazi kwamba ni kupiga ngumi ambayo imekoswa baada ya Vincent Andrew kuwahi kumsukuma ndiyo iliyomkosa mlengwa. Sijui kwa nini wajumbe hawakuchagua upande wa watu weledi wakachagua huo mwingine. Kamati ina mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania LTD FIFA referee Mwalimu Omar Abdul Kadir Msomali aliyesifika kwa umahiri wa sheria 17 wakati wake, nadhani umri umemwacha na ameanza kusahau kwamba wachezaji huhukumiwa kwa dhamira zao viwanjani. Anasahau kwamba retaliation, kulipiza kisasi kiwanjani kama alivyofanya Mao, ni kosa la kadi nyekundu. Nadhani kama haya hayakumbuki, anapaswa kupisha vijana kwa kuwa tunamheshimu sana na anataka kuitia doa heshima yake aliyoijenga kwa muda mrefu. Nafahamu kama mtu mbobevu na mwenye msimamo, nini kilimsibu au nguvu ya wajumbe wengine kwenye kikao kama ndio anapaswa kujiuliza, kwa kuwa hii ni aibu kwake na kikao kilipaswa kumfuata yeye kama mtaalamu. Unajua kamati ilifuta kadi ya njano ya mchezaji wa Prison ambayo ilipelekea kuwa nyekundu, ikasema Zabona alisukumwa na mlinzi wa Young Africa, ndiyo maana akashika mpira na kuonyeshwa kadi. Tukio lililofanyika ndani ya 18 ya Yanga na mwamuzi akashindwa kutafsiri sheria. Kamati ikamsaidia lakini haikumwadhibu. Leo kamati inashindwa kuona tukio hili la kutoa adhabu. Nadhani kamati haina watu mahiri au haiko kwenye maslahi ya mpira. Usitoe adhabu basi, hata kusema imeliona tukio na kulipitia, lakini tumeamua jinsi kadhaa. Hii ni kamati ambayo imeundwa na mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa vilabu, yani hii ni kamati ya vilabu pia. Sasa kama vilabu vinashindwa kusimamia jambo kama hili, mpira utasogeaje? Hivi vitu vinatia aibu mpira ise. Ifike wakati wafikirie mpira na sio mambo ya kipuuzi. JEMEDARI Saidi baada ya tukio la mchezaji wa KMC. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki alichokisema JEMEDARI Saidi? Je, ni kweli ni wakati sahihi wa kamati ya uendeshaji wa ligi ifumliwe ili kuingizwa watu ambao watakuwa weledi zaidi, kwa maana ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea na hayachukuliwi sheria kama ambavyo